Kuelekea maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, kikundi cha wanawake kinachojulikana kwa jina la Tuganene kutoka hapa wilayani Kyela mkoa wa Mbeya, wao wametumia wiki zima kufanya shughuli mbalimbali za kijamii ikiwa ni pamoja na kutembelea makundi maalum kwa ajili ya kuwasalimia, kubadilishana mawazo pamoja na kuwagusa kwa vile vichache walivyojaliwa. Na makundi hayo ni pamoja na watoto wanaoishi mazingira magumu, watoto yatima, makundi ya wazee wenye ulemavu pamoja na wajane. Viongozi wa kikundi cha Tuganene wao wanatoa dira nzima kitu gani kimefanyika katika wiki hili kuelekea kilele cha siku ya wanawake duniani.
Kwa majina mimi naitwa Justina Mjeda Kapalila, ni mwenyekiti wa kikundi cha Women Group, kikundi cha Tuganene Women Group. Ni katika kikundi chetu tunatengeneza batiki, sabuni na sabuni za maji na za mche, vitu mbalimbali tunavyotengeneza. Leo siku ya mwanamke tumeona tuende tukawaone wanawake wenzetu. Kikundi chetu kimeamua kutembelea wanawake wenzetu ambao hawajiwezi, wazee, wajane. Kwa hiyo tumeamua kuja kutembelea kata ya Bondeni kuwaona akina mama wa kata ya Bondeni. Tulivyoleta tumechangiwa na wadau mbalimbali, madiwani, mbunge mwenyewe na kikundi chenyewe. Ndio tumekuja kuwaona wanawake wenzetu hapa wa kata ya Bondeni, wazee na wasiojiweza, wajane. Kwa hiyo sisi mchango wetu ndio tumeona siku ya mwanamke tuje tutembelee wanawake wenzetu huko kwenye kata ya Bondeni. Kwa hiyo ndio maana tumefikia hapa, tumefika kwenye kata ya Bondeni. Tulichokileta tumewaona wanawake wenzetu kata ya Bondeni. Na kata nani, mwaka jana tulitembelea kata ya Mababu, tuliwaona watoto wajane wasiojiweza na wamama. Maana kulikuwa na watoto ambao ni yatima, tukagawa ma-t-shirt pamoja na kwamba hatujitangaza, lakini tulitoa vitu kama hivyo. Tunatoa kwenye vikundi mbalimbali.
Kwa majina mimi naitwa Upendo Mwinuka. Mimi ni mwanamke, mwanaharakati, mhamasishaji kwenye mambo mbalimbali ya kijamii. Kwa mwaka huu, mwaka 2024, kwenye kusherekea siku ya mwanamke duniani, tuliona tuanze kampeni kutokana na kauli mbiu ambayo tulipewa, kwa sababu kauli mbiu ya mwanamke mwaka huu imeanza na neno wekeza kwa mwanamke. Kwa hiyo na sisi tulichukua hilo neno wekeza kwa mwanamke, tukaona si vibaya sisi katika vikundi vyetu vya wanawake tunajaliwa kufanya kazi ndogo ndogo kila siku, basi tuwekeze kwenye wale wanawake wenzetu ambao kwa namna moja au nyingine wako kwenye hatua kidogo ya chini kuliko sisi tulipo. Kwa hiyo tumeanza kampeni hii kwa kutembelea makundi mbalimbali ya wanajamii katika wilaya hii ya Kyela. Leo hii tuko kata ya Bondeni ambapo tumewaona wajane na wamama wazee, tumewapa kile ambacho tulijaliwa. Na kwa kampeni hii sisi tumekuwa kama waanzilishi tu, lakini tumeshikwa mkono na watu wengi, kwa sababu haikuwa kazi rahisi kuzifikia kata nyingi kwa kikundi tu kimoja cha wanawake au viwili. Kwa hiyo kikundi cha wanawake cha Tuganene kimetoa michango yao mikubwa, kikundi cha wanawake cha Wekeza kimefanya kazi kubwa, lakini kampuni binafsi ya mafuta ya kupaka Mainesti wametoa michango yao mikubwa. Tuna kampuni ya sabuni Villa Soap wametuchangia sana, lakini pia tuwashukuru kipekee kabisa wadau wetu wakubwa katika kampeni hii. Wa kwanza ni chuo cha Kyela Polytechnic College ambacho kimewezesha kwa kiwango kikubwa. Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kyela ndugu Ali Jumbe Kinanasi amewezesha pia kampeni hii pakubwa, lakini na rafiki mpenda maendeleo wa Kyela Faruku Majini na yeye amewezesha kwa kiwango kikubwa. Tunaomba wadau waendelee kutuunga mkono, hatujamaliza. Kwa hiyo tukitoka hapa tutakwenda Ikombe, tutakwenda Busale na tutaendelea kuangalia kata zingine kwa mujibu ambavyo tutajaliwa na nguvu tutakayopata kutoka watu wote wanaotuunga mkono.
Wakilishi wa kikundi cha wakina mama waliotembelewa katika kata ya Bondeni wana lipi la kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho kimefanywa na kikundi cha Tuganene?
Kwa kututembelea kwa kina mama, Mungu awabariki. Tunawashukuru wamama kwa msaada ambao wameonyesha upendo kuja kututembelea wamama wenzao. Mungu awabariki, awakumbuke. Tumefurahi sana na wasikomee hapa, na walipochukua Mungu akawaongezea kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa majina mimi naitwa Suma Kasongwa.
Naitwa Fatuma Hasani Mauradi. Nashukuru sana kwa wote kutujua sisi wazee. Mungu awajalie tena, awazidishie baraka na kubuli na imani, awazidishie riziki, wasipatikane na majambo yote. Mungu aepushe mabaya, awape mazuri, wazidi kutukamata wazee. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah ya Sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.